بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وأصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuendelea na darasa yetu ya kitabu ya Riyadhus Salihin, tumefika mlango wa pili ambao ni mlango muhimu sana kwa rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mlango wa tauba. Tauba ni muhimu sana na ni moja kwenye rahma kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo aliwarehemu waja wake. Ingekuwa wewe ukifanya makosa, manake twajua sisi tuliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya mambo na tumekatazwa mambo mengine tusifanye. Ingekuwa wewe manake ukifanya ulioamrishwa unaenda peponi, na haya umekatazwa ukiyafanya enda motoni. Ingekuwa hakuna njia nyingine kabisa, watu wengi wangekuwa wamemalizika wakaenda motoni. Manake Mungu angesema nimekuamrisha hivi na nimekukataza haya, fata uende peponi, vunja amri yangu uende motoni. Ingekuwa ni very simple hivyo, takriban sote tungeenda motoni. Manake sisi si minal masumin. Kuna watu Mwenyezi Mungu aliwaumba na amewahifadhi na maasi kama mitumi, malaika. Malaika ni viumbe za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu na jambo lolote walioamrishwa. Wayaf'aluna ma yu'marun, na wanafanya yale walioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanayafanya waliokatazwa, hawamuasi Mwenyezi Mungu kabisa. Kuna mitumi ina maasumin, wenyewe mitumi Mwenyezi Mungu amewahifadhi. Kama mimi na wewe hatukuhifadhiwa, uko sheitani waenda mbio, kazi yake yeye ni kukuharibia tu. Yeye alipata kama vile masahaba walipata garanti kwamba wanaenda peponi, yeye alipata garanti kwamba yaenda motoni. Na alimuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sitoenda motoni peke yangu, nitahakikisha niwachukue niende na wenzangu pia na mimi. Sasa yeye mbio zake zote, saa zote, yeye mbio zake zote ni kujaribu kuharibia watu. Wewe ufanye ibada, yeye aenda mbio usifanye hiyo ibada. Madamu ibada ni kumtii Mwenyezi Mungu, itakupeleka peponi, yeye hataki. Wewe jaribu, angalia sala ya alfajiri, angalia zile mbio ambazo anakwenda shetani, wewe usiamke. Weka ile saa yako, atakuomba ongeza dakika mbili tu. Wewe umelala masaa 8, mara nyingine umelala masaa 10, kwani dakika mbili zitakuongezea nini kweli? Lakini ongeza tu mbili nyingine, dakika mbili tutaamka. Wallahi, na ukikubali ndio umekwenda. Ukishakubalia ile alamu wanaita snoozing, maanake niongezee dakika kidogo tena nyingine. Ukishakubali ndio umekwenda na maji. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha na ametukataza.
Lakini kwa rahma zake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, nimewaamrisha mukifanya kila moja kwa mara 10 nitawapatia thawabu na zaidi. Na kwa rahma zake nimewakataza kila liovu limoja utapata dhambi yake moja moja tu, alhasanatu bi'ashri amthaliha. Lakini ikifanya jambo jema, jambo zuri, 1 kwa 10 na zaidi. Lakini baya kwa rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni 1 kwa 1. Na jambo zuri tulipotangulia kusema, ukitia nia tu ya kulifanya, Mwenyezi Mungu anaambia malaika muandike thawabu zake tayari. Mimi nimetia nia, ya Allah, kweli nia yangu Mwenyezi Mungu anajua, ya Allah, ukinipa pesa, ukinipa nafasi, nitajenga madrasa za watoto wa yatima 100. Mwenyezi Mungu anajua nia yako kweli, huyu nikimpa atafanya afanye. Ikiwa nia yako ni kweli, Mwenyezi Mungu anaambia malaika muandikieni tayari ni kama amejenga, na kila amejenga mumwandikie tena thawabu. Lakini angalia kwa rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekukataza jambo, amekukataza mfano zina, ukifanya ni madhambi. Sasa umetia nia ya kufanya, malaika waandiki pale pale, anaambia ngojea, ngojea, mpatie chance. Umekwenda ukamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nia yako wewe ni kufanya zina, umekwenda umefika mpaka pale ukamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukakumbuka neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza, ukawacha, ukufanya jambo lolote zuri wewe, hapo ulimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaandikiwa thawabu. Utaandikiwa thawabu kwamba wewe ulikwenda kufanya nia ukaibadilisha, ukawacha lile jambo baya, utaambiwa, utaandikiwa thawabu. Sasa umekatazwa jambo ukaenda ukalifanya. Ingekuwa tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kwenye mwisho wa suratul Baqara alisema, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Takayo kufanya ma fi anfusikum, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, mngefanya hivi waziwazi mkayaficha kwenye yaliyoko kwenye ndani ya moyo wako, nia mbaya Mwenyezi Mungu tayari anaijua. Alisema wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum billah. Ufanye, mutie nia mbaya, muyafanye kwa siri, muyafanye waziwazi, mutakuja kuna siku ya kusimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuhasibukum billah. Sasa hapo option ni mbili. Sasa wewe maovu umeyafanya, ukaenda ukafanya, umeamrishwa, umewacha. Madhambi ni sampuli mbili wewe, ama umeamrishwa umewacha, umeamrishwa ule halali umewacha, umeamrishwa kuswali umewacha. Madhambi waweza kupata kwenye kuamrishwa na kwenye kukataza. Umeamrishwa kutoa zaka hukutoa, umeamrishwa ukiwa una uwezo wa haji hukwenda. Sasa umekatazwa, kuna kukatazwa, kuna pombe umekatazwa, zina umekatazwa, kusengenya umekatazwa, kuiba umekatazwa, urongo umekatazwa na mengi. Sasa kwenye kuamrishwa, mfano sala hukuswali, ama zaka wadaiwa ulikuwa hukufanya, ama umekwenda ukalifanya jambo baya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Rahma yake ameweka toba. Ikiwa toba yako ni ya ukweli, Mwenyezi Mungu kwa rahma zake si tu hukusamehe, mara nyingine ulaika nubaddilu sayiatihim hasanat, Yale maovu yanakuwa sababu ya kwenda peponi. Ikiwa wewe ni mkweli kwenye ile toba, basi itakuwa zile yale mabaya uliyofanya Mwenyezi Mungu anayageuza kwa rahma zake, anakufanyia mazuri. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Sasa ndio rahma yake Mwenyezi Mungu, ametuamrisha, ametukataza, na amejua kwamba kuna shetani mara nyingine tutateleza, tutakwenda tusifanye, mara nyingine alfajiri tusiamke, mara nyingine zaka tusitoe, mara nyingine swala tumeziwacha, mara nyingine huyu tumemsengenya, mara nyingine huyu, mara nyingine tumezungumza urongo. Na haya tumekatazwa, na haya mengine tumeamrishwa, hatukuyafanya. Sasa ndio akaleta tauba. Umejua shetani ataenda mbio, chukua tu kidogo. Wewe ukizungumza kidogo urongo, kwani nini sitaleta toba? Mara nyingine au utasali tu kidogo, kwani ukilala tu kidogo, si leo umechoka sana? Si kila siku wewe swali alfajiri leo, lakini umechoka leo. Ha? Hata kuingilia kwa kila njia leo, lakini umechoka wewe. Wewe lakini ni mtu mashaallah, muogopa Mwenyezi Mungu, ni leo tu, ni leo tu. Mara nyingine. Na umuhimu wa tauba ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi kwenye safari hii yetu ya duniani hatujui saa gani ama dakika gani tuweze kuondoka. Mimi niko hapa hivi natoa hii darasa, sina hakika kwamba nitaiweza kuimaliza. Niliona juzi kwenye YouTube kuna shekhe mwingine alianza darasa vizuri, watu walimzingira, watu wasikia raha darasa yake, mara tu polepole pap akazimia hapo. Ikawa mwisho wake ni kuamrisha watu mema, kukataza maovu. Sasa mara nyingine mwisho wako utakuwa vipi? Huku huko unakunywa pombe, huku huko unafanya zina, huku. Sasa hujui dakika gani utaondoka duniani, pengine in the next 30 minutes wewe utakuondoka. Sasa kuna haya maovu ambayo umeyafanya hayakumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ama kuna haya kuna mambo kadhaa umeamrishwa hufanyi. Kuna alfajiri miaka mingapi yamekupita, kuna zaka pesa ngapi wadaiwa, kuna saumu mara nyingine hata si saumu, pengine ni njaa tu na kiu. Sasa rahma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta raba. Tauba ni kama raba. Mtoto skuli ameandika, nia yake ni kuandika vizuri, mimi ni Muislamu ama mtu aliyosilimu, nia yake yeye ni kumridhisha Mwenyezi Mungu mpaka aende peponi. Nia yake waenda mbio, ayawache aliyokatazwa, asiende motoni. Ni kama ule mtoto anayoandika vizuri, ama wewe unaandika vizuri mara lakini umekosa. Sasa na peji yako atakaionekane nzuri, utafanya nini? Utachukua ile raba unaifuta, utaendelea kuandika. Watu wakija wanaiona vipi? Wanaiona tu moja kwa moja peji nzuri kabisa. Pengine mtu hata sijue, akiwa angalia haraka haraka, hata sijue kwamba wewe hapa ulikuwa umeikosa. Kwa rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea hii raba. Tumeteleza, shetani ametupeleka tukafanya mabaya, tukafanya zina, tumewacha swala, tumefanya urongo na haya na mengine na mengine. Sasa dawa yake ni nini? Dawa yake ndio hii toba. Rahma yake Mwenyezi Mungu, wallahi ingekuwa tumewachwa hivi hivi, fanya mazuri, maamrisho ni haya, fuata utakwenda peponi, makatazo ni haya, wacha, ukifanya utakwenda motoni, na shetani huyo ana mbio. Basi mara ngapi waambiwa macho yakiangalia mabaya tayari yanachota, mashikio yakisikiza tu mabaya yanachota, mkono ukidara mahali vibaya unachota, ulimi umezungumza umemsengenya mwenzako unachota, swala unazichelewesha tu mara nyingine hivi hivi tu, wewe umeamua tu unazichelewesha, unachota. Si tu unachota, mahali motoni umeandaliwa.
Mtu mwenye kuichezea swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kwenye Suratul Humaza, fawailul lilmusallin, mahali waliandaliwa motoni, alladhina hum an salatihim sahun, wenye kutojali wakati wa sala, wenye kutojali kuswali na nini, wameandaliwa mahali motoni, waliyadhu billah. Sasa rahma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea tauba ni mapenzi makubwa kwetu sisi. Manake umeamrishwa, umekatazwa, mara wallahi utaona wewe wajaribu, waswali, wafanya nini, mara tu utaona umeteleza. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mmoja mwanadamu ni mwenye kukosa, mwenye kufanya madhambi, lakini bora wa wale wenye kufanya madhambi si kuendelea. Umekumbuka kwamba umekosa njia, umekosa wewe, rejea haraka. Ni kama mfano ila Nairobi, umekuwa na hakika kwamba mimi hii njia, mimi natoka Mombasa naenda Nairobi, hii njia nizungushe itaniregesha Mombasa. Hutotaka kufanya hivyo, utatafuta njia yoyote urejee kwenye njia sawa uendelee. Na hapo ndio hivyo atakana Muislamu. Umekosa, omba msamaha, rejea kwenye njia sawa, endelea na maisha. Lakini ukiwa umekosa na unaendelea kwa kukosa, hata ujali, hiyo ni ujinga kiasi gani? Ni kama safari tu hiyo, safari ambayo unaisafiri, unasafiri, umewacha watoto wako, umewacha kazi zako, wewe unataka kwenda, unatakikana saa 10 uwe pale, umetoka hapa saa 1, umefika Voi ama wapi, umejua njia pale ilikuwa imefungwa, kuna roadblock kama nini imefungwa, hiyo njia umeichukua, umejua hakika ya kuregesha Mombasa, nawe unataka kwenda kule. Sasa ikiwa waendelea, si ujinga ule? Na wewe ikiwa wajua hakika mimi nikiendelea kwa haya machafu, mwisho wangu ni motoni. La kufanya mwenye akili ni kufanya bidii haraka haraka, kutafuta njia haraka haraka ikuregeshe kwenye njia ya sawa, upate kuendelea na safari yako. Rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutuletea tauba, haya machafu yawe tumeyafuta na kitabu chetu kionyeshe vizuri. Madhambi kuna sampuli mbili. Kuna madhambi madogo min as-saghair na kuna madhambi makubwa min al-kabair. Kuna madhambi makubwa na madhambi madogo. Sasa haya madhambi yenyewe yamegawanyika mahali pawili. Kuna mara ngapi utaona man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Rahma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatafuta njia yoyote ya kukusamehe. Ramadhani wewe ukifunga ilhali umeamini kwamba nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu, na wangoja thawabu zako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, dhambi zilizotangulia zasamehewa. Ukasimama, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, ukasimama usiku kwenye tahajjudi, kwenye salatu tarawih na mengine na mengine, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mfano siku ya Arafa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu kwa rahma yake, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema yuwakusamehe madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao kwa kufunga siku moja peke yake. Siku ya Ashura kufunga mwaka mzima ya madhambi yaliyotangulia pia yanasamehewa. Kila njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatafuta kukusamehe. Umra, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aljum'atu ila aljum'a. Angalia rahma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ijumaa inakuja inafuta madhambi ya wiki mzima. Wal umratu ila al-umra, na umra mpaka umra nyingine ukifanya inakuja inafuta madhambi Ya hayo yote, na Ramadhani mpaka Ramadhani yafuta. Haji unafutiwa kama umezaliwa mpya. Lakini wanazuoni wanatuambia madhambi kuna sampuli mbili, kuna madhambi makubwa, kuna madhambi madogo. Mfano salawatul khams, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hizi swala tano ni mfano. Aliuliza, je, ikiwa mbele ya mlango wenu iko river, kuna mto mbele ya mlango wako na unaruka ndani unaoga kwa siku mara tano, je, utakuwa mchafu kabisa? Kuna uchafu wote utabakia ndani ya mwili wako wewe? Kila siku hiyo riba, asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi, tena mara tano kwa siku waoga wewe, utakuwa bado ni mchafu? Masahaba akasema haiwezekani. Akasema basi mfano wa sala tano Mwenyezi Mungu amewaletea yawaosha madhambi, yawafutia madhambi. Rahma zake Mwenyezi Mungu kutaka kutusamehe. Waambia huku udhu wewe unatawadhi hivi, madhambi madogo madogo yaliyodara mikono yanaosha, uso yale uso alifanya yanaosha, mikono yanaosha, masikio umesikiza sikiza haya madogo madogo yanakwenda, miguu hivyo. Udhu pia unasamehe, swala mpaka swala inasamehe, Ramadhani mpaka Ramadhani, Ijumaa mpaka Ijumaa. Na alafu na pia ukiinua mikono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Sasa madhambi kuna sampuli mbili. Waambia haya yanayosamehewa ni madhambi madogo madogo, makubwa yatakana toba. Tauba ni nini? Sasa ndio tutaingia hapa, tushaeleza madhambi nini, sampuli ya madhambi, na mtu apata madhambi kwa sababu gani? Ama umeamrishwa umekataa kufanya, ama umekatazwa umefanya, madhambi wapata hapo. Sasa tauba kilugha asili yake ni mtaba ya tubu, ay idha rajaa, ni mtu amerudi. Kilugha ni mtu kurudi, amekwenda kitu ama amechukua njia mbovu, amerudi njia ya sawa. Kisharia na maana yake arrujuu min ma'siyati llahi ta'ala ila ta'ati llah, kurejea kwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeregea kurejea kwenye taa. Mfano, ulikuwa husali kwa jamaa ama ulikuwa husali, ulikuwa muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeregea kwenye taa kwa kusali. Ulikuwa ni mrongo, ni maasi, umeregea kwenye taa kuacha urongo, kaza kuzungumza ukweli. Ulikuwa ukila riba, ni maasi wa maasi Mwenyezi Mungu kwenye madhambi makubwa, umeawacha ukatubia, umeingia kwa njia ya sawa. Hiyo ndiyo tauba, kuacha maasi kurudi kwenye taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hivyo utakuwa umetubia. Wanazioni wanatuambia kwenye kitabu vile Imam Nawawi alisema, at-taubatu wajibatun min kulli dhambi, kila dhambi lazima utubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwenye maasi yenyewe kuna maasi ni wewe na Mola wako, na kuna maasi ni wewe na mwanadamu mwenzako. Mimi nikikuibia ni mimi na wewe haki, lakini mimi nikiwacha sala wewe kuhusu, ni mimi na Mola wangu. Mimi sikufunga, sikuingia haki yako, mimi sijachukua kitu chako, lakini mimi kukusengenya nimeingia haki yako, ni mimi na wewe. Wanatuambia maasi iko wewe na mja mwenzako, ama ni wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Alisema falahu, asema fa idha kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allah ta'ala. Sasa kuna ikiwa ni wewe na Mola wako, sasa ni sala, ni saumu, ni haji, ni sadaqa. Mwenyezi Mungu alikuamrisha usizungumze urongo na mengine yote. Sasa ni wewe na Mola wako. Anasema Kupata kusamehewa madhambi yako, tauba yako ikubaliwe, ina masharti. Ikiwa lile dhambi ni wewe mja na Mola wako, walituwekea masharti matatu. Kuna wengine waliendelea wakasema mpaka masharti ni matano, tutakuja kueleza. Imam hapa anatuambia sharti ya kwanza hii, ikiwa ni wewe umekosa na Mola wako, ni swala ulikuwa usali, ni kufunga ulikuwa ufungi, mfano ni zinaa umekatazwa umefanya. Sharti ya kwanza kwa toba yako ikubaliwe, si kwamba mimi nimesema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Hiyo waweza kusema astaghfirullah zote, lakini mpaka masharti haya yapatikane ndio utasamehewa. Na unaambiwa madhambi makubwa yote lazima ipatikane toba. Wanazuoni wanatuambia. Sasa sharti ya kwanza, an yukhli'a 'anil ma'siyah. Mfano ni kama hii nguo nimeivaa imepata najis, nataka kuswali, nitafanya nini? Nitaitoa kabisa, nitaitoa, nitaivua kabisa, nivae nyingine ambayo ni safi. Na wewe ni kujivua, kujitoa kwenye maasi. Kama ulikuwa usali, anza kuswali. Kama ulikuwa utoi zaka, anza kutoa zaka. Kama ulikuwa ufungi, anza kufunga. Hiyo ndio kujitoa. Sharti ya pili, wa an yandima ala fi'liha, ni kujuta. Kwa nini nimefanya mimi? Mwenyezi Mungu kwa neema zote alionipa, hii swala nikiswali ni rahma kwangu mimi, anitakia mimi pepo. Mimi kiswali simongezi chochote kwenye ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hana haja ya sala yangu, na akitaka asujudiwe ama aabudiwe, aweza kumuumba malaika kutoka aumbwe mpaka dunia ishe, yuko kwenye sujudu yeye. Si kama wewe leo wasali, kesho sali, kesho wasali kwa kuketi, mara kesho wewe waiwacha sala kabisa, mara huko, mara si hivyo, mara kwenye sala tuko kwenye sala, pengine hata tuko kwenye sala kabisa. Kama hivi juzi karibu kuna kisa kimetokea msikitini, nilikuwa nasalisha, nimekosa kwenye rakaa ya mwisho, sujudu ya rakaa ya mwisho. Msikiti tulikuwa karibu watu 500. Nimesujudu moja, nikakaa tahiyatu, nikafungua, nikamaliza sala, hakuna hata mtu mmoja alisema subhanallah kunikumbusha. Sasa yaonyesha nini? Ndio bwana mmoja akasimama kutoa khutba pale kukumbusha watu, akasema, je, sala yetu ni vipi? Mwanzo tuiangalie sisi sote basi, mtu mmoja asikumbuke, na wa pili na watatu na wa 100 na wa 200 na wa 300 mpaka 500, watu wote. Litoke jambo hapa msikitini, wewe taa zizime, mfano watu wote asielewe kwamba zimezima, watu wote. Ama hapa tu mtoto mara amesimama ghafla tu twasali akasimama kitoto hivi hapo, wote kweli haiwezekano kwamba hata moja. Waambiwa ni swala zetu sisi, hatuko ndani ya swala, sisi tuko very busy. Ndio siku moja alikuwa yasalisha salatul isha na ameswalisha rakaa tatu, rakaa tatu akatoa salamu. Sasa yeye anashaka na hao wengine wanasema ni tatu, wengine wanasema ni nne, wengine ni tatu, wengine ni nne. Mmoja akasimama akasema, mimi nina yakini ni tatu. Kaambia ni vipi? Kila mmoja alikuwa ametatizika, wewe una vipi yakini kwamba ni tatu? Akaambia mimi nikiingia kwenye sala ya rakaa nne hufanya na maduka manne, nikiingia ufanya hesabu yangu mwanzo mpaka mwisho, kuna mali fulani yameletwa hichi na kile kile na nini, kuna haya na haya. Huwa yanichukulia rakaa moja mzima, rakaa moja kwa duka moja, mahesabu yake walimeyafanya.
Rakaa ya nne nasema mimi duka zangu tatu nimefanya hesabu zake, lakini duka ya nne sikufanya. Nikajua kwamba mimi nimesali tu rakaa tatu, bado hesabu za duka moja. Sasa nikiingia kwenye ile swala kufanya hesabu ya duka mzima na maduka manne, huwa nimeingia nafungua, imefunguliwa saa ngapi, ile delivery imeletwa, huyu akalipwa, yule akalipwa. Baada ya raka moja wamemaliza. Raka ya pili nashika duka ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa nimefanya hesabu ya maduka matatu tu mimi. Sasa mimi nina hakika kabisa. Ndio siku hizi sala zetu ndizo hizo. Mwenyezi Mungu aturehemu. Na sala umuhimu na roho ya sala waambiwa ni khushu. Sala ambayo haina khushu ni kama mwili ambao hauna roho. Sasa an yandima ala fi'liha, kujuta. Sharti ya pili ni kujuta, kwa nini nimefanya? Mwenyezi Mungu amenipa rahma zote, kwa nini nimekwenda nikamaasi? Kwa nini nimefanya haya? Mwenyezi Mungu amenipa macho kumaabudia, kwa nini nimefanya zina? Kwa nini binti ya mtu? Kwa nini hivi? Kwa nini? Ujute kabisa. Itakuwa ni kweli kwamba tauba yako ni kweli, si mimi nimeleta tauba kwa ajili ulikuwa na pesa, ukisafiri nje ukienda kufanya zina, ukienda ukinywa pombe. Kuna watu subhanallah wanaona kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haoni. Kuna wengine anaondoka nchi za Kiislamu wanakwenda nchi za Kizungu, wanaona kama pale hakuna watu wanaona, wanaingia kwa makanzu yao na manini, wanakwenda kule, anatoa makanzu, wanapiga majinsi, wanapiga wanawake, anatoa mahijabu manini, kila kitu, wanafanya zina, wanafanya yote. Wakirudi anapiga hijabu yake, anakuja na ninja yake, ndege ikishuka ndio anashuka na kanzu yake, mashaallah, ndefu anaziweka vizuri, tayari yeye salatul fajr mtu wa kwanza msikitini yeye. Ndio yule mzungu alisema, mimi nastaajabu hawa Waislamu. Alisafiri kwenye nchi ya Kiislamu, alipanda ndege, anasema nimependa na nikafurahi vile watu walipangika. Wanaume tumepanga upande mmoja kwenye ndege, wanawake upande wa pili. Mimi nikawa nimepelekwa nyuma kabisa, nimepata kiti cha nyuma. Sasa nasema watu wote, nikiangalia upande wa kulia ni wanaume na wamevaa makanzu, nikiangalia upande wa kushoto wote walivaa mabuibui yenye maninja na nini. Nasema mashaallah, mzuri. Mimi si Muislamu, lakini naona ni vizuri wanawake kukaa pamoja, wanaume pamoja, kila mmoja kwa heshima zake, wamekaa vizuri. Sema tumesafiri kwenda Europe, na hawa watu wengi huwa wengine wamekwenda kwa nia zao za kwenda kufanya machafu wengine. Anasema nimekaa nimelala mimi safari ndefu masaa 8 10. Sema nimelala, mara karibu tunaambiwa ndege karibu itashuka, mjitayarishe. Nikaamka kutaka kufunga ukanda vizuri, nilikuwa nimelala. Sema mara nikifungua macho naona zile kanzu zote zimebadilishwa, mahijabu yote na mabuibui yote yametiwa kwenye mabegi. Nasema nilikuwa kwenye ndege nyingine ama nilikuwa nikiota mimi? Ona vipi? Wengine maskati, wengine hivi, wengine vile. Watu huona wakienda kule waweze kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kama hakuna atawaona. Sasa mara nyingine huwa mtu sasa amevundikiwa, alikuwa ni tajiri, akienda akiyafanya yote, sasa amekosa pesa, shida zimemlemea, sema ya Rabbi nisamehe, ya Allah nimefanya, ya Allah tauba, ya Allah. Lakini si ukweli kwenye moyo wake, yuatiania mimi yale maisha nayatamani kweli, nikipata pesa nitaenda kustarehe. Hakusema kwenye nia yake iko mwenyewe, Mwenyezi Mungu yamuona kwenye nia. Mimi kuna marafiki zangu, kuna wale wanawake, kuna starehe fulani, kuna hizi tulikuwa twaishi bana. Nikipata mimi basi yule tauba yake urongo ilikuwa. Tauba yako ujute, nimefanya kwa nini haya yote? Mimi ninatoka masafari haya yote, naweza ndege ianguke. Mimi nia yangu ndege kuondoka mpaka kufika pale, nia yangu ni kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ndege ikichomeka hapo hali yangu ni vipi? Nitakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kivipi?
Je, nimekwenda kule nikajiona nilikuwa nawaogopa watu, nawaogopa watu hapa kwetu wanione, kwani zinaa si pale pale ataweza kufanya machafu, si pale pale. Anajitoa kabisa mbali, anatembea vile anataka, anafanya machafu, anaona hakuna anamuona. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mola mahali popote utakapokuwa, usiwe umemdharau kukuona Mwenyezi Mungu si chochote kwako kuliko. Kuna wengine watakuwa wanaangalia movie chafu, yeye ameifunga mlango, amejifungia vizuri, hakuna anamuona, yuangalia machafu yake, lakini akisikia mtoto ameingia yubabaika, ama mtu amemwona yubabaika, lakini hababaiki na kwamba Mwenyezi Mungu yamuona. Waambiwa usimdharau maoni ya Mwenyezi Mungu. Mungu kukuona, usidharau kwamba si chochote, mwanadamu kuniona ndio makubwa. Ndio waambiwa jana tulikuwa tukitoa kisa cha Sayyidina Uthman, waambiwa kwenye haya yake ni mtu mwenye haya ya daraja ya mwisho, kwenye haya ambayo alikuwa nayo mpaka akioga alikuwa havui nguo zake zote. Alisema mimi Mungu ananiangalia, ananiona, sitaki anione uchi. Huku yaoga ni halali, ukiingia jiogee vile ataka, vua nguo zako, lakini nakwambia mimi nilikuwa nikijifinika. Waambiwa akijifinika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sitaki anione mimi nikiwa uchi. Watu walikuwa wakimwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sampuli hiyo. Sasa la tatu, sharti ya tatu, an ya'zima alla yauda ilaiha abadan, azma kamil kwamba nimekata mimi kabisa, mimi hilo jambo silifanyi tena, ipatikane sharti hiyo. Fa in fuqida ahadu thalatha lam tasih taubatuhu, ikikosekana moja kwenye haya matatu, tauba yako bado, dhambi iko vile vile, ile dhambi uliyoifanya iko vile vile. Lazima ujivue kabisa na hayo machafu na hilo jambo. Kama ni maskani fulani ulikuwa ukienda na marafiki zako, kama ulikuwa unataka kuleta tauba ya kusengenya, uangalie sababu nani, mimi nikaa na rafiki fulani na fulani ndio tunafanya. Ondoka kabisa upande huyo, ujivue kabisa, badilisha maskani, fanya mengine, ujute, mimi nilikuwa umri wangu nimepoteza miaka haya yote kufanya hivi. Je, nikikutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali yangu itakuwa vipi? Ndio siku moja watu Saudi Arabia walikaa pale kwenye harusi, watu wanakula, shekhe akaona atoe kalima kidogo, azungumze rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hatari ya madhambi. Alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku kuwachota madhambi na macho yetu, mkono, ulimi, amali zetu, kazi zetu, na anasema kila kitu Mwenyezi Mungu akikusamehe ya macho, ya mkono, ya miguu, na ni mengi kwa siku. Kila siku kukuandikia dhambi moja tu, moja tu kwa siku, moja peke yake kwa siku. Wewe kwa mwaka ni 360, kila moja tu, miaka 10 na 3,600. Miaka 50 ni ngapi? Ni karibu 18,000 na huko mbele. Sasa anasema mimi ni miaka 70, kila siku Mwenyezi Mungu akiniandikia dhambi moja tu, mimi nina madhambi karibu 40,000. Lakini tunasema kwa vile mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyosema, wala taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefanya madhambi, uogope madhambi yako, usimwogope yoyote, wala duniani usiogope chochote. Hakuna kitu yafaa ukiogope sana kama madhambi yako. Hayo yaweza kupeleka motoni na ukawa hukuridhikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nne tulisema ni matatu: an yukhli'a 'anil ma'siya, kujivua, kujitoa kwenye yale machafu, kufanya mazuri. Sasa sharti ya pili ni kujuta, kwa nini nimefanya. Sharti ya tatu Ni kuamua kwamba hutorejea tena kwenye yale machafu ama yale maasi ama yale maamrisho utayafanya. Kama ni sala, nimeamua kwamba mimi nitasali, mimi Mwenyezi Mungu kwa siku mzima yua nipa riziki, yua nipa pumzi, niko na afya, niko na neema zote, nataka tu mimi dakika 5 kwa siku nisali sala asubuhi dakika 5, dhuhuri dakika 5, maghribi, isha, asri ni dakika 25 tu, nusu saa tu, masaa 23 nifanye nitakayofanya mimi. Na haya tu, hicho tu kinusu saa pia mimi sikukifanya. Sasa lazima uamue kwamba ikiwa ni jambo baya, uamua kwamba hutolirejelea tena. Sharti hizi tatu zikipatikana, utakuwa utasamehewa. Moja kwenye hizi zikikosekana, bado tauba yako. Sasa hiyo ilikuwa ni wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna maasiya, wa in kanat al-ma'siyatu tata'allaqu bi adamiyyin fashurutuha arba'a. Sasa ikiwa ni mimi na wewe, nimekusengenya, nimekutenda, masharti yanakuwa manne. Hayo hayo matatu tuliyotanguliza, na ya nne ni kumregeshea mwenyewe. Nimeiba pesa zako nikaja nazo mimi, hizi hapa ndugu zangu yangu, mimi nimechukua haki yako fulani, hii hapa haki yako, kuregesha haki yako. Lakini wanazuoni wanatuambia mara nyingine lazima uangalie maslaha. Mimi nikija kukuregeshea, ikiwa italeta madhara makubwa sana, itaadhirika, kumbe ilikuwa ni mwizi ni mimi, kumbe amekuwa ni hivi, kumbe kazi yako wewe ni sengenya, kumbe ni hivi na hivi, italeta madhara makubwa. Afadhali zile pesa si ni shilingi 100 nimekuibia, nenda toa sadaka kwa nia kwamba ni yako, thawabu ni zako. Mimi ya Allah naleta toba kwa pesa, huyu haki yake nimeingia, ni pesa hizi, namtolea sadaka ya Allah, iwe thawabu zimregelee mwenyewe, kiwa maslaha. Lakini ukimwona ni mtu ndugu yangu, kuna kitu chako siku zile kazini nilikuwa nimekichukua mimi, kimakosa kibinadamu, hichi hapa kitu chako, basi yameisha. Lakini ikiwa madhara yatakuwa ni makubwa, waambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kukusamehe kwa njia nyingine. Kama mfano kumalizia insha Allah, kuna jamaa alifanya dhambi ya baina yake yeye na mwanadamu mwenzake. Ni vipi? Alilala na bibi yake, alizini na bibi yake, bibi ya mtu. Na rahma kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye madhambi ni ya kustiri. Wastirika wewe, mara usiku umefanya machafu yako yote, ukuja alfajiri umestirika, hakuna anayejua. Kuna madhambi unayafanya watu wakijua, wallahi hata karibu yako hawatakuwa. Kuna machafu unayafanya watu wakijua, hata karibu yako watakuwa hawatotaka kuwa karibu yako. Na mmoja kwenye wanazuoni alisema, ingekuwa kila wewe ukifanya madhambi Mwenyezi Mungu anaufanya uso wako mweusi kidogo hivi, ungekuwa weusi hakuonekani kabisa kwenye madhambi. Ama ingekuwa kila ukifanya madhambi unatoa harufu kidogo, ingekuwa kila mahali tungekuwa tunanuka kabisa kwa yale madhambi mengi. Lakini rahma yake Mwenyezi Mungu yuwa kustiri, yuwa kupatia chansi, yuwa kupatia chansi tena. Lakini yatakikana umekosa, umefanya madhambi, umechukua njia ya makosa, rejea haraka, kwa ajili hujui utaondoka lini duniani. Waweza kuwa ni leo usiku walala, usiamke asubuhi. Idha amsaita fala tantadhir sabah. Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anasema ukifika usiku usijione kwamba pia na asubuhi utafika, yaweza kuwa ni usiku wa mwisho. Wa idha asbahta, na ukiingia alfajiri ukiamka, fala tantadhir almasaa, usione kwamba utafika tena usiku, waweza kuwa ni wa mwisho. Sasa huyu jamaa alifanya zinaa na bibi ya mtu, waliyadhu billah. Wewe ukifanya ujue na wako utafanywa na yeye.
Wewe hutoridhika kama wafanya na bibi ya mtu na bibi yako ifanywe zinaa na yeye. Ukifanya zinaa na binti ya mtu utoridhika na binti yako mtu aende. Wewe kama uko hoteli ama gesti wafanya zinaa na binti ya mtu, ukijua saa hiyo pia binti yako yuko hoteli next week ama siku ya pili ni binti yako na wewe pia, utasikia vipi? Ama mama wa mtu, ama mke wa mtu, ama sista wa mtu unayefanya naye zinaa, ama ni mama wa mtu, haridhiki mwenyewe kwamba wewe afanya zinaa na mamake, ama ni binti ya mtu, ama ni mke wa mtu, ama ni sista wa mtu, ama ni anti wa mtu. Wewe vile uridhiki, basi na usifanye, usimtende mwenzako. Huyu ameteleza akaenda akamtenda mwenzake. Tulisema kutaka kusamehewa ni kuenda wewe kwenda kumwomba msamaha. Mimi nimekutenda sampuli fulani fulani, niombe msamaha, nimejuta, nisirejei tena, sifanyi tena. Yatakana wewe kusamehewa, sasa uende urejeshe ile haki, uombe msamaha. Mimi siku fulani nimekuzungumza, nimesema haya na haya na nini. Sasa huyu akaenda dukani kwa huyu bwana, akaambia bwana, mimi alisikia hivi kama hivi leo tumetoa darsa ya tauba na nini, na moja kwenye masharti ni kuomba msamaha. Huyu jamaa akaenda dukani akaambia, bwana, mimi nimeingia madhambi kwako wewe, nataka unisamehe. Kama nenda nenda nenda, nimekusamehe mimi, nenda nenda. Akaenda siku ya pili tena akaambia, tulisema ikiwa wewe ulisema lile jambo litaleta madhara makubwa, afadhali usiliseme. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha, mtolee sadaka, juta kabisa, muombe Mwenyezi Mungu amuongoze binti yake ama bibi yake. Na hayo ukimwona tena, mwambie ndugu yangu, hayo ni makosa, sitaki tena wala sitorejelea tena. Mwenyezi Mungu atusamehe, wewe akustiri na mimi Mwenyezi Mungu anistiri. Hivyo akaenda siku ya pili dukani, bana wewe, mimi nimefanya makosa, nimekuingilia makosa, nataka unisamehe. Nenda bana, ndugu yangu, nimekusamehe tu, kabidhi. Nini tena? Nenda nenda, watu wote hapa wanisimamia na nini, unione wewe, huyu aningojea na appointment na huyu huyu anataka kuangaliwa na wewe, acha tu, nenda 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 nenda. Siku ya tatu tena akaja tena, kaambia bana, mimi nakuomba unisamehe, nimekuingilia madhambi, nimekukosea. Akaambia, njoo wewe umefanya nini? Mbona haya ni makubwa? Nakusamehe kila siku mimi na bado warejea haya, lazima ni makubwa haya, si mchezo tena. Akamwambia, mimi ndugu yangu nimelala na bibi yako, nimefanya zinaa. Allahu akbar! Nani wasikia raha hivyo? Usikie bibi yako wewe, nyumba mzima utaivunja. Afadhali ungekuwa umemstiri, ile ndoa ingekuwa imestirika, na wewe pia ungekuwa umestirika. Akamwambia, ni kweli, ni kweli, wewe unao mke, mimi ninayo mke. Naambia kisheria, si unajua mtu Kiislamu, mtu akiwa na mke akifanya zinaa anapigwa mpaka auawe, si unajua? Sema mimi najua, naogopa adhabu ya Mungu huko, ndio nakuja hapa niombe mimi yaishie hapa, nisamehe. Akamwambia, mimi kusamehe na mimi pia na masharti yangu, sikusamehe. Kesho uje hapa, nitawaleta mashahidi, useme hayo uliyosema uliniambia mimi. Ukiyakubali mimi nitakusamehe. Kaambia sawa, mimi naenda, nikirudi atakusamehewa mimi, nitakuja tena kesho. Kesho akaja huyu bwana mkubwa akautayarisha upanga mzuri sana, upanga wa kutosha. Akamwambia ehe, hebu sema na hawa wakusikie mashahidi Waislamu. Kweli bwana, huyu bwana wallahi mimi nimeteleza na bibi yake tukafanya zinaa na nini kila kitu, ndio nimemwomba msamaha. Akachukua ule upanga akasema huyu astahili kuuawa, akashika kumkata kata na upanga akamaliza hiyo. Ndio tunaambiwa ikiwa madhara ni makubwa, hapo madhara yanakuwa ni makubwa. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na muombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze yule mwanamke. Na ukimwona tena unamwambia mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimeteleza, Imekatazwa zinaa ni kwenye madhambi makubwa. Si tu kukatazwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taqrabu zina, hakusema msizini. Hata kama unajua ni pale, usikaribie. Ni kama moto, ukijua moto uko hapo utakwenda karibu. Ukijua hapo nje kuna simba, wewe utakwenda? Kama umesikia kuna nyoka hapo nje ziko saa hizi zimeonekana, pengine hata utakwenda. Ama zimepita simba mbili hapa, ama imetiwa tu kwenye radio WhatsApp hiyo imetumiwa hapa, majengo msitoke, kuna simba tatu zimeonekana zimetoka huko. Wallahi tutabakia msikitini itikafu mpaka alfajiri. Sasa ndio hiyo ndugu zangu Waislamu, neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutuletea tauba, kutuletea tauba na kutusamehe madhambi yetu. Tunateleza, tukiteleza turejee kwa njia ya sawa, tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun, mulete tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yenye waumini, hakika mtafaulu. Na wenye kuleta tauba ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu anawapenda. Insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madhambi tuliyofanya ni mengi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanye kwenye watu ambao madhambi yao yabadilishwa, yabadilishwa yafanywe ni mema. Wenye shida ambao wako hospitali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondolee. Waliokufa insha Allah Mwenyezi Mungu awarehemu. Wenye kuwa hawana kazi Mwenyezi Mungu awape makazi. Wenye matatizo ya dunia na akhera insha Allah, wenye matatizo yote Mwenyezi Mungu atuondolee insha Allah, tubadilishie kwenye furaha, kwenye husni. Allah Subhanahu wa Ta'ala majumba yetu ajaze furaha, watoto wetu na ndugu zetu wote na binti zetu na mama zetu, aturejeshe kwenye njia ya haki na njia ya sawa ambayo itamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe tumeridhikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hatujaondoka hapa duniani. Tukiondoka duniani Allah ametusamehe madhambi yetu, na tukienda mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekwenda ilhali tumesamehewa madhambi yetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma tawaffana wa anta radin anna birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.